Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tumerudi katika viwanja, lengo na kusudio kubwa kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kwa wale waja ambao bado hawajabahatika kupata hii neema ambayo ni neema kubwa sana kuwa Muislamu. Kaka, mimi wananiita Salim, tukumbushe jina, wanakuita nani?
Wananiita Shadrack.
Sadrak.
Shadrack.
Asante sana. Sadrak, si ndio hiyo?
Shadrack.
Oh, Shadrack. Oh, Shadrack. Okay. Asante sana. Mimi Muislamu. Hivi wewe na dini gani?
Mimi Mkristo.
Oh, Mkristo.
Kweli.
Okay. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Ningependa kuuliza swali kadhaa leo.
Moja moja, manake mimi uwanga nataka niende na moja nimalize niende ya pili. Ufahamu wangu natakanga polepole ndio nifahamu. Ya kwanza gani?
Ipo manabii ambao mnawavalue sana kuliko manabii wengine?
Nauliza kama kuna manabii ambao tunawavario kuliko manabii wengine. Qur'ani 2:253. Kama aya haijanitoka ni katika Suratu Bakara. Anauliza kama kuna manabii ambao wamefadhilishwa kuliko wengine, maanake tunawavario kuliko wengine. Qur'ani 2:253 Suratu Bakara. Sikiza habari pole pole uende nayo.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Mitume hao tumewafadhilisha
Sikiza, mitume ambao Mwenyezi Mungu amewatuma, kuna baadhi yao katika hao mitume ambao Mwenyezi Mungu amewafadhilisha.
baadhi yao zaidi kuliko wengine.
Sio sisi ambao tunawafadhilisha, kwanza uelewe. Aliyewafadhilisha hao mitume baadhi yao miongoni mwao kuwa zaidi ya wengine ni Mwenyezi Mungu. Mungu amewaweka katika kitengo tofauti tofauti, na ndio katika hao mitume kuna watano ambao ni wakubwa. Mitume watano Mungu amewachagua. Nampata vizuri? Rudia aya ndio asikie, alafu uende ukimalizia.
Mitume hao tumewafadhilisha baadhi yao zaidi kuliko wengine.
Yaani Mungu amewafadhilisha mitume baadhi yao kuliko wengine. Malizia.
Miongoni mwao wako ambao Mwenyezi Mungu alisema nao,
Miongoni mwao kuna miongoni mwa manabii ambao Mungu alisema nao moja kwa moja. Anielewa vizuri? Sasa Mungu amewafadhilisha kuliko wengine. Malizia.
na wengine akawapandisha katika vyeo vikubwa kabisa.
Tena na wengine Mungu amewapandisha katika vyeo vikubwa kabisa hawa manabii. Unapata vizuri? Na ndio unaona katika manabii kuna hawa watano ambao wako mbele kuliko wengine. Mungu amewaweka. Yaani Mungu anapanga anavyotaka. Malizia.
Na Isa mwana wa Mariamu
Na Yesu mtoto wa Mariamu,
tukampa hoja zilizo wazi
Mungu akampa hoja ambazo ziko wazi
na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu.
na tukamtia nguvu kupitia Roho Mtakatifu. Malizia.
Na kama Mwenyezi Mungu angalitaka
Na kama Mwenyezi Mungu angelitaka.
wasingalipigana wale waliokuwa baada yao, baada ya hao mitume, baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi.
Naam. Asante. So Mungu amewafadhilisha mitume baadhi yao kuliko wengine. So hawajawekwa katika daraja moja mitume. Kuna wale Mwenyezi Mungu amewaweka katika daraja ya juu. Kwa mfano Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumwa kwake amewekwa juu kwa sababu katumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Mitume wengine walikuwa wanatumwa kwa ajili ya kabila yao peke yao. 14:4 kitabu cha Qur'an Sura Ibrahim. Unajua ukija kwa mitume, mitume wako tofauti, lakini wote mitume wana heshima ya utume, lakini wakatumwa kwao tofauti, cheo zao tofauti. Sikiza habari.
Na hatukumpeleka mtume yoyote
Na hatukumpeleka mtume yeyote
isipokuwa kwa lugha ya watu wake,
isipokuwa kwa lugha ya watu wake. Malizia.
ili apate kuwabainishia.
Ili apate kuwabainishia. So watu walipokuwa wanatumwa wale mitume walikuwa wanatumwa katika lugha ya watu wao na watu wao, lakini alipoletwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasemaje? 25:51. Wewe unapoingia kwa wakati wa mitume, mitume tofauti mno.
Sikiza habari.
51 25 51.
Naam.
Na kama tungetaka tungewapeleka katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Aha. Lakini unasikia sasa, huyu naye kapewa daraja ya hali ya juu, katumwa kwa watu wote, lakini wale wengine walitumwa kwa ajili ya watu wao na kabila ya watu wao tu.
Haya, ni mitume wangapi ambao mnaweza wapigania? Yani tuseme kupigana kivita ambao mnaweza pigana kwa sababu yao.
Kwanza sisi hatupigane kwa ajili ya mitume, wala hakuna aya iliyoteremka tupigane kwa ajili ya mitume. Sijaipata hiyo aya. Aya iliyoteremka ni ama uko na labda jibu
Maliza, maliza niongee.
Aya ambayo imeteremka na tukaruhusiwa kupigana ni 24:36 Qur'ani. Wameruhusiwa kupigana wale ambao wanaona. Sisi tumeruhusiwa kupigana kwa ajili tumeonewa. Yaani ile tulioruhusiwa sisi kupigana ni kwa ajili tumeonewa. Yaani mtu akija akatupiga tunaruhusiwa kupigana. Sasa hii tunapigana kwa namna gani? Yaani unamaanishaje haswa ndio nikupate kwanza?
Hebu fungua Qur'an hapo 3:33. Anza 33 nione.
3:33 anataka mambo ya Imran.
Nione.
Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu
Hakika Mwenyezi Mungu amemchagua Adam kisha akamchagua Nuh.
na kizazi cha Ibrahimu
Na kizazi cha Ibrahimu
na kizazi cha Imrani
na kizazi cha Imran.
babake Musa na Imrani mwingine aliye babake Mariamu, juu ya walimwengu wote wa zama zao.
Naam.
Ni kizazi cha wao kwa wao hicho, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kujua.
Mungu alichagua kina nani pale?
Amemchagua Nabii Adam, akamchagua Imran, akamchagua kizazi chake Imran.
Mbona hajamchagua Nabii Muhammad?
La.
Kulingana na haya.
Hii aya inawazungumzia kina Imran. Muhammad kachaguliwa ndio akatumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Hii anawazungumzia na Muhammad ndio anafunuliwa, anawazungumzia kina Adam, Nuhu, namna kizazi kilipokuja, kwa sababu alikuwa anaelezea the genealogy ya Nabii Isa ibn Maryam namna alivyotokea.
Haya. Twende hapo 10:31 hapo. Nasemaje?
Huko juu.
Sema.
3:31 anataka
Ikiwa?
Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni. Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakugufurieni madhambi yenu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye magfira na mwenye rehema.
Imeambiwa mfuate nani?
rudia asikie vizuri.
Sikiliza bana. Ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni. Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakugufurieni madhambi yenu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye magfira na mwenye rehema.
Haya.
Anasema kama mnamwamini Mwenyezi Mungu basi nifuateni. Tunamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini manabii wote tunawaamini.
Hapo ndio swali ya kwanza niliuliza, nilikuwa na rifaa hapo.
Lete haya, unaulizaje sasa?
Sasa nyinyi mnamfuata Muhammad ambaye Muhammad ametoka pande ya Arabs, Uarabuni huko. Muhammad ambaye mwenye mnamfuata mwenyewe amekuja baada ya Yesu. Kweli? Utaniconvince aje mimi niache mfuasi wa Yesu, niache kufuata Yesu, nifuate Muhammad?
Kwa sababu wewe sio mfuasi wa Yesu. Hakuna mahali Yesu anasema nifuateni mimi. Lete andiko katika Biblia Yesu anasema nifuateni mimi.
Aya. Yeye mwenyewe aseme asiposema. Kuna kitu ningependa tujadiliane kimawazo.
Kabla hatujajadiliana kimawazo.
Ningependa nitayatoa maandiko.
Unajua hapa ni maandiko. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tumfuate. Je, kuna andiko yoyote Yesu anasema nifuateni mimi Yesu?
Chukua Biblia hapo.
Haya.
Ningependa ufikirie we mwenyewe vizuri sana. Kuna vitu mtu anaitwa mentor. Mentor. Maybe unaweza kuwa na mentor wa football, mentor wa life.
Mentor wa vitu mingi sana. Huyu mentor wa mziki unapomfuata, unapoiga tabia zake ama unapomfuata, yeye anajua unamfuata.
Wewe utakuwa tu wazimu kwa sababu unafuata mtu ambaye hajakuambia umfuate. Wewe itakuwa ni wazimu yako tu inakupeleka. Sasa wewe kama unafuata mtu wa mpira, yeye hajakuambia umfuate. Sisi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tumfuate kama tunamwamini Mwenyezi Mungu. Na ndio anatutoa katika giza anatupeleka katika nuru. Sasa swali ndogo, wacha kufuata watu wa mentor sijui wa nini, labda wewe utakuwa na wazimu yako tu kufuata. Ndio hiyo. Sasa wewe unafuata mtu wa football, kwa mfano unafuata Cristiano Ronaldo, hata yeye mwenyewe hakutambui wala hana shughuli na wewe. Sasa itakuwa wewe ni wazimu yako unafuata Cristiano Ronaldo kwa wazimu yako tu peke yako. Yeye hajakuambia umfuate. Sasa wapi Yesu anasema Wakristo nifuateni ama nyinyi sasa mnifuate wapi? Maana mimi sijaona katika Biblia, kwa sababu Yesu anaongea na wale Wayahudi wanaomfuata, kama kwa mfano hii 8:31 kitabu cha Yohana 8:30. Unajua wewe umekuja kwanza hapa ukatu babaisha kidogo, ati nyinyi mnamfuata Muhammad, sisi utatoa wapi kukosa kufuata Yesu? Hakuna mahali Yesu anasema umfuate
Sio sisi, nimesema mimi.
wewe, hakuna mahali Yesu anasema umfuate. 8:31.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Yesu anaongea na wale Wayahudi waliomwamini.
Akamwambia nani?
Anawaambiaje?
ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Unasikia yeye hajawaambia, anaongea na Wayahudi waliomwamini. Sasa nilikuwa nadhani na wewe utanitolea mahali Yesu anasema nifuateni mtu.
Nitolee andiko kwa Biblia yenye nasema Yesu amesema afuatwe na Mayahudi peke yake.
Hiyo sijapata Yesu akisema afuate na Mayahudi peke yake, lakini Mungu kamtuma kwa ajili ya Wayahudi wana wa Israeli peke yao.
Aha. Sasa
Hajatumwa kwa ajili ya mtu nyeusi kama wewe na mimi.
mbona mimi unataka kunihukumu nikimfuata Mwenyezi Mungu?
Kwa sababu wewe sio kumfuata Mwenyezi Mungu, wewe unafuata Yesu for your own risk.
Nikimfuata mtume wa Mungu. Aha.
Hakuna mahali amekuambia umfuate, wewe unamfuata for your own risk. 21:107 Qur'an. Sikiza vitu bana. Ai.
Mwaga tusikie.
Wewe unajipendekeza tu kwa mtu ambaye hakutambui.
Endelea.
Ni sawa wewe ni Mkenya alafu unajipendekeza kwa rais sijui wa wapi ati unampenda zaidi, hakuna kitu atakusaidia nayo. Sikiza habari. Piga fanusi yake.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Aha. Aha.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Unasikia? Sasa ndio tunamfuata kwa sababu katumwa kwa ajili ya watu wote, na ndio nikakwambia sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi tunaamini manabii wote ndio nini yetu. Una swali nyingine? Maanake maswali yako naona yanakuishia.
Maswali bado yajaisha.
Lete nyingine, lete nyingine tumalizane nalo mapema na mapema.
Maswali yapo. Sasa nikuulize, mbona ipo siku hapo ukasema Biblia imekuja nyuma ya Koran?
Mimi sijasema Biblia imekuja nyuma ya Qur'ani. Sikize vizuri eh. Biblia nilikuambia haijulikani ilikuja lini wala haijulikani mwandishi nani. So ni kitabu ambacho hauwezi kukifafanua mbele ya watu. Ya Qur'an imekuja katika karne ya 7, imeletewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameteremshiwa kwa lugha ya Kiarabu, imeteremshwa Maka na Madina. Inajulikana vizuri. Taurati amepewa Nabii Isa ibn Maryam. Zaburi amepatiwa Nabii Daudi alayhi salam.
Ah.
Taurati amepatiwa Nabii Musa alayhi salam. Sasa Biblia ni kitabu ambacho mpaka leo hakijajulikana kilitoka wapi, kwa lugha gani, kilipewa nani. Watu wanababaisha tu, huyu anakuja na version yake, analete mambo yake, mwingine version yake, mambo yake. So ni kitabu kiko katika giza hicho.
Ah.
So hata kijulikane kama kilikuja jana ama juzi, maanake hakina dated wala hakina mpangilio. Hii kitabu unaweza kukitrace namna gani, ujue kiliteremkia nchi gani, uanze kwenda kutafuta historia. Hakuna. Qur'ani ukitaka unaenda unapanda ndege hapa unaenda Maka, unaambiwa iliteremkia hapa, mtume alikuwa hapa, mtume alizaliwa hapa, nini yake iko hapa. Ukitoka hapo unaenda Madina, unaonyeshwa kaburi yake iko hapa. Yani kila kitu una trace. Biblia ukiuliza nani kwanza ukiuliza Paulo nani, uambiwe hata ni mtoto wa nani, hata hajulikani. Ukija Luka kwanza, ukienda kwa Wayahudi wanakuambia hakuna mtu anaitwa Luka huko kwao.
Akwambia hiyo ni story yao unaleta. Hakuna mtu anaitwa Luka hapa.
Wewe umewahi kufika huko kaulizia kweli?
Nikukueleza na kueleza. Unajua siku hizi dunia imekuwa ni kama nini, iko kwa mkono tu. Ukiangalia majina hiyo haipatikani. Luka, Mathayo, hiyo ni majina haipatikani katika Israeli. Hizo area zote za Palestina haipatikani. Sababu Israeli nayo imetengenezwa 1948.
Haya. Hizo vitabu zote ulizozitaja, nimesikia umetaja vitabu vya, umesema kitabu cha amekiitaje hiki cha Yesu? Amekitaje? Injili. Hiyo ipo kitabu Yesu alichoandika kinaitwa Injili kweli?
Yesu hajaandika kitabu, alipewa.
Alipewa kitabu kinaitwa Injili.
Alipewa kitabu kinaitwa Injili na kiko sahihi.
Na kiko wapi? Nikitaka kukipata.
Lau kingekuwa haingekuja Qur'an. Hizo vitabu vilikuwa vinakuja baada ya ile kitabu kilichotangulia kuharibika, ndio inakuja ingine. Sasa sasa hivi imekuja Qur'an, na Mwenyezi Mungu asazungumza katika Qur'an 15:9 Qur'an hii atailinda, na ndio unaona hakuna mtu yoyote amewahi jaribu kutengeneza mfano wa hii Qur'ani. Hata aya moja ameshindwa. Sasa wewe baki pale pale tu, lakini haki ndio ilivyo namna hivyo.
Endelea.
Hakika sisi ndiyo tulioteremsha mawaidha hii Qur'ani, na hakika sisi ndiyo tutakayoilinda.
Yaani Mungu amechukua ahadi kuilinda hii Qur'ani ili watu wasije wakaichafua. Na ndio unaona hakuna mtu yoyote aliyejaribu kutengeneza mfano wa hii Qur'an, wameshindwa. Lakini wewe Biblia unaifuata kwa sababu wewe unasema unaifuata Biblia. Ilitoka nchi gani?
Biblia ya kwanza ilikuwa imeandikwa na Kiebrania.
Ilitoka nchi gani kabla tujakuja kwa lugha?
Mambo ya nchi mimi sijui, mwanzo sija.
Sasa kama hujui hata nchi ambayo ilidraftiwa, wewe utajuaje lugha iliyotumika na hujui?
Sasa mambo yote umesema ipo mitandaoni.
Unaona sasa?
Vipi umeanza kuniruka wewe?
Sasa hebu fungua kwa hiyo mtandao tuone wapi iliandikwa kwa Kiebrania the first Bible. Hebu fungua sasa tuone evidence. Na umegoogle katika nini page gani? Mbona vitu viko wazi? Sasa wewe unafuata mimi ndio sielewi na ndio nataka unieleweshe.
Oh, wewe kuelewa ndio uelewi.
Wewe unafuata kitu ambacho kina giza ndani yake, hakieleweki.
Wewe unaamini aje kina giza? Nioneshe maana ya kuonesha kitabu.
Kwa sababu hakuna mahali kinajulikana kilichotoka shekhe. So wewe kuwa Muislamu mapema na mapema uokoe nafsi yako na moto wa Jahannam.
Wewe nikuulize, umevisoma vitabu vya Kiislamu?
Vitabu vya Kiislamu na mimi mwanafunzi naendelea kusoma.
Wewe
Na unaposema vitabu vya Kiislamu ni vitabu gani unakusudia
una vitabu ngapi vya Qur'an? Vya vitabu ngapi vya Kiislamu?
kutambua aje? Kitabu ya Qur'an,
Unatambua vitabu ngapi? Yaani kwa sasa hivi unajua ngapi za Islamu?
kitabu ya sio ya Waislamu, kitabu ya watu wote ambayo imeteremshwa ni Qur'ani 17:9 Qur'ani.
Hakuna kitabu kingine inaitwa hadithi, vitabu kama hizo.
So hadithi iko wala haina tatizo kama ni hadithi. Hadithi iko. Hadithi ni yale maneno aliyozungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwaeleza maswahaba wake, kutakuwa kadha wa kadha, inanakiliwa. Na hadithi ni very sensitive, ndio inaangaliwa nani alipokea hayo maneno kwa Mtume. Je, mwenye kupokea ni mkweli? Na je, inasahihishwa na nani? Lakini Qur'ani iko wazi, haina mambo atipite kwa nani kwa nani. Sikiza habari 17:9 Qur'an.
Hakika hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyoka kabisa.
Hakika hii Qur'ani ndio inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa, na ndio unaambiwa hadithi yoyote ikipinga Qur'ani, hiyo hadithi itupe. Haina maana mbele yako. Hadithi yoyote itapinga Qur'ani, hiyo hadithi tupa, kwa sababu Qur'ani ndio mwongozo.
Kwani hadithi zenyewe zimeandikwa na nani na hakuna hadithi kwa Kikristo?
Ndio nikakuambia hadithi si mimi ndio Muislamu na umeniuliza swali.
Oh, endelea.
Nimekuambia hadithi yoyote ambayo inapinga Qur'ani, kwa sababu mtu anaweza akaandika hadithi akasema imetoka kwa mtume, kumbe ni uongo. Unapata vizuri eh?
Viko ambavyo vinapinga.
Kuna mtu anaweza andika akasema imetoka kwa mtume, hiyo tunaikataa. Ndio lazima hadithi tujue nani kapokea, alipokea aje, inaletwa, kila kitu iko sababu nzuri, kila kitu inawekwa, kwa sababu Qur'an ndio inatuongoza. So tukipima hiyo hadithi na Qur'an tuone inaambatana, basi hatuna wasiwasi. Sasa wewe umemaliza maswali, umekimbia kwa hadithi. Sasa una swali lingine?
Ni vitabu ambavyo viko kwa kabla sijaenda, kabla hujaenda maswala watu wameendelea kuja.
Una swali lingine? Maanake nataka niende kwa maswali sasa mengine.
Sasa kabla hujaenda, ningependa hicho kitabu cha hadithi kama unacho hapa ukitoe basi tukisome kidogo.
Sijabeba.
Hujabeba? Basi kesho tafadhali kuja nacho.
Inshallah.
Kesho tafadhali.
Inshallah. Kipatikana nitakuja naye.
Yeah.
Sawa.
Sasa pale nao nitakuuliza swali sasa.
Hamna tatizo inshallah. So karibu sana kesho na uwe Muislamu uokoe nafsi yako na moto wa Jahannam.
Ile ukinijibu ya kesho nitakuwa Muislamu.
Inshallah, sema inshallah. Yaani Mungu akitaka. Aya, mimi wananiita Salim. Kumbushe majina.
Mimi naitwa Martin,
Martin. Asante sana Martin. Martin, hivi wewe ulisema dini gani?
Mkristo.
Oh, Mkristo. Mkristo Martin. Ehe. Swali ya leo ni gani ungependa kuwekelea katika meza?
Mimi ningependa kuuliza hivi. Ukiangalia Quran unasemanga imeandikwa na Muhammad, si ndio? Na tukikuja
Qur'ani haijaandikwa na Muhammad. Usije ukawekelea vitu ambao hakuna.
Imeteremshiwa Muhammad.
Ya, sasa Qur'ani 80:11, Qur'ani original imeandikwa na malaika, ilipoteremshwa kwa Muhammad ikaja akawa anawasomea maswahaba, maswahaba wakaiandika sasa hii ambayo tuko nayo, lakini the original copy iliandikwa na malaika ndio walete kwa mtume.
Na nani kaandika sasa?
80:11 Qur'ani.
Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Aha. Aha. Aha.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu, watukufu wa cha Mungu.
Zilizomo. Aha. Unaona, so malaika wakipewa na Mwenyezi Mungu wanayanakili maneno yote, kisha wanamletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume naye anawasomea maswahaba wake, anawafunza maswahaba wake, nao wanaandika, wananakili, na ndio hii tukaipata.
Oh, so si Muhammad aliandika.
Mtume hakuandika. Kazi yake ameteremshiwa, ikawa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na yeye ameteremshiwa kwa kifua chake, akawa anawafunza wale maswahaba, maana yake wanafunzi wake.
Oh. Sasa ningependa kuuliza swali lingine hivi.
Leta.
Ukiona nini kati ya Quran na Biblia, na nataka kuongelea nataka kuwa specific. Nini hizi hizi vitabu vya Injili na Quran, gani ilikuja ya kwanza?
Unajua umechanganya kutaja Biblia.
Sasa nimekuwa specific, nataka sasa hizo vitabu za Injili sasa.
Oh, Qur'ani 2:121. Mbona sasa ukiingia katika nyanja kama hizo swali linakuwa nyepesi, lakini ukitaja Biblia, Biblia haijulikani. Maana ni kitu ambacho kimekorogeka. Sikiza habari.
Wale katika Ahlul Kitab
Wale katika watu wa kitabu
tuliowapa kitabu Taurati,
walipewa Taurati na wakapewa Injili.
Injili,
So Injili ilikuja kabla ya Qur'an kwa sababu ilipatiwa Nabii Isa ibn Maryam. Yeah.
Sasa hii ni Injili ilikuja kabla ya Quran sasa. So hii wakati ni hii, hawa unaona hawa watu wenye waliandika hizo vitabu walikuwa wamekaa na Yesu na walikuwa wamemuona Yesu, kila kitu alikuwa anafanya walikuwa na habari juu yake.
Iko wapi ushahidi kuwa hao waliandika walikuwa na Yesu?
Si walikuwa mitume wake wengine,
Hatujapata hiyo. Ungetuonyesha kwa mfano, Luka hakuwa mtume wa Yesu, na ukiangalia Luka alikuwa ni mpagani, wala hajai kuwa Mkristo, wala hajai kuwa katika Wayahudi. Historia ya Luka tuko nayo na ni mwandishi. Paulo mwenyewe hajai kuwa na mwanafunzi wa Yesu na ni mwandishi. Sasa wewe ukituambia kuna waandishi walikuwa wanafunzi wa Yesu, ungetupa kwa mfano huyu alikuwa mwanafunzi wa Yesu, kajifunza kwa Yesu. Mbona vitu vya dini ni vya kuelewana?
lakini wengine si walimuona tu.
Kwa mfano nani alimuona akaandika? Utuonyeshe huyu alimuona na akaandika. Maanake wale walioandika unapata ni akina Paulo. Paulo mwenyewe hata hajui Yesu sura gani, maanake hajaimuona.
So alikuwa anazungumzia kitu yenye hajui.
Paulo anapiga habari zake tu. 11:17 Korinto wa kwanza, yeye anasema anapiga habari zake tu. Tena anasema wewe ukimfuata mfuate for your own risk. Sikiza habari.
laki 11:17 Korintho
11:22 wa Korinto wa kwanza. Wa pili 11:22. Yeye anapiga tu mambo zake. Tena anasema mambo zake ni za aina gani? 11:22.
22. Wao ni Waibrania
Paulo yeye anasema watu ni Waebrania, na yeye pia anajiita ni Mwebrania.
na mimi pia. Wao ni Waisraeli
Anasema watu ni Waisraeli, na yeye pia anajiita ni Mwisraeli.
na mimi pia. Wao ni uzao wa Ibrahimu na mimi pia.
Hey.
Wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu.
Hey. Ananena, angalia, sio mimi nimeandika. Yeye anasema ananena kiwazimu.
Na hiyo ni bracket.
Sasa wewe utafuata wazimu?
Imewekwa in bracket.
Sio mimi niliweka, si ni Biblia?
Ai.
Ama uko na Biblia yako ya simu? Hebu fungua hii, huwezi somewa na pasta, ama fungua yako ya simu tuisome. Unajua mimi sijaandika hii.
Tuendelee basi.
Endelea.
Mimi ni zaidi
Tena anasema yeye ni zaidi ya wazimu. Aha.
katika tabu kuzidi sana,
Tena anasema nina tabu nyingi sana, nimezidi katika tabu. Aha.
katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi,
Asanti. Anasema amechapwa kupita kiasi. Ehe.
katika mauti mara nyingi.
Tena anasema anakufa mara nyingi huyu. Sijui alikuwa anakufa 9 ama nini. Ehe.
Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja.
Sikiza, alichapwa na Wayahudi kwa sababu Wayahudi hawakuwa wanataka ujinga. Tena anasema alichapwa mara 39 kwa sababu anasema 40 kasoro moja.
49
39 yani akanyoroshwa makofi ya kichwa nini, amenyoroshwa.
Sasa alikuwa anapigiwa nini huyu?
Asasi anasema yeye ananena kiwazimu. Sasa wale hawatakangi hiyo mambo ya kiwazimu wazimu, wanakuweka wa sawa.
Hiyo mambo ya kiwazimu ni ya mambo kuongelea mambo ya Yesu ama?
Yeye hajaongelea mambo ya Yesu. Yeye anakuja
Sasa alikuwa yeye anagongewa nini?
anagongewa kwa sababu anaenda kuleta story ambao hawa wanajua ni za urongo. Unaona? Sasa yeye ndio anasema mimi nanena kiwazimu.
So kumaanisha sasa
Lete hoja. Hao wote walioandika, na huyu Paulo ndio mwandishi. Yeye ndio kaandika na mikono yake. 1:9, 1:19 kitabu cha Filemoni. 1:19. Kahoma kananitembelea kidogo. Sikiza habari. Wewe kuwa Muislamu, okoa nafsi yako na moto wa Jahannam bana. Wacha kung'ang'ania ng'ang'ania. Wewe unang'ang'ania ng'ang'ania sehemu ambao ufit, bado unang'ang'ania ng'ang'ania. Wewe unaona unaenda mahali pabaya bado unang'ang'ania ng'ang'ania. Wewe hii mwili yako huwezi toshea moto wa Jahannam. Na ni marejeo mabaya sana moto wa Jahannam. Wachana nayo wewe kuwa Muislamu.
Sasa umuhimu wa kuwa Muislamu ndio nini?
Nusu umuhimu wa kuwa Muislamu takuonyesha saa hii ni kwamba wewe unaingia paradise. Umuhimu wa kuwa Muislamu.
Hiyo tuondoe hiyo ya paradise. Hiyo ya paradise tuondoe kabisa.
Oh, hutaki kwenda paradise? Oh, unataka kwenda motoni?
Naenda mbinguni.
Oh, wewe unataka kwenda hapa mbinguni na mbingu zitaondoka, pole sana. Sikiza habari. Filemoni 1:19.
Na ubora wa ukuu wa uweza wake.
Umesoma wa Efeso.
Filemoni.
Filemoni. Filemoni. Filemoni 1:19.
Moja tu baba. Kwa mwisho hapo karibu na
Filemoni.
Tito, karibu na Tito.
Angalia Filemoni 1:19.
Karibu na Tito.
Filemoni 1:19. Pole lakini kijana. Yaani wewe umekuwa katika giza, tunajaribu kukutoa katika giza, bado unataka kurudi katika giza. Pole lakini Pole. Ati wewe unataka kwenda mbinguni. Nani aliyekuambia?
Yesu.
Tena hakuna mahali Biblia inasema nyinyi mnaenda mbinguni.
Yesu si anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
Kusema mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna mahali amesema anaenda mbinguni.
Tunamfuata yeye. Si yeye alienda mbinguni.
Sikiza Filemoni 1:19.
1:19 Filemoni inasema, mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu
Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu.
mwenyewe,
Tena anasema mimi nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe.
mimi nitalipa.
Mimi nitalipa. Na Paulo anasema kwanza hamjui Yesu, kwamba alikuwa katika mwili hamjui, kwamba alikuwa nje ya mwili hamjui. Unaona? So Paulo ni mtu ambaye hakuonana na Yesu, ndio alienda jangwani akasema amemuona Yesu huko jangwani, na Yesu alikuwa ametabiri akasema mkiambiwa niko jangwani msisadiki, kwa sababu Yesu alijua kuna kuja wakora ambao watasema wameonana na Yesu. Yesu akasema mkiambiwa niko jangwani msisadiki, kwa sababu kurudi kwake anasema atakuwa kama umeme mtauona.
Unajua Yesu kuongea kwake alikuwa anaongea na mafumbo.
Alikuwa anaongea na mafumbo eh? Na nyinyi mlijuaje na alikuwa anaongea na mafumbo? Nyinyi mnamfuatanga aje hiyo? Mlijuaje hiyo fumbo mkatengua hiyo fumbo?
Si alikuwa anaongea na mafumbo kumaanisha kuna watu walikuwa
Kwanza alikuwa akiongea na mafumbo. Kama alisema mimi ni njia, si ni kumaanisha aliongea na mafumbo? Maana yake sio njia.
azi kuna watu walikuwa wanatenganisha watu specific.
Alikuwa njia inakuwa si mafumbo.
Kuna watu walikuwa wanaelewa kenye anasema.
Sasa kama nani alikuwa anaelewa chenye anasema?
Sasa wewe unaweza kosa kuelewa kitu yenye amesema, watu wengine waelewe kenye wanasema.
Wewe ndio unaelewa.
Sijasema mimi, watu wengine waelewe.
Acha niulize Yesu kama aliongea na mafumbo. Wewe mbona unamwekelea Yesu kila kitu? 18 19 baba, kitabu cha Mathayo, Yohana. Wewe mbona unamwekelea Yesu ati aliongea na mafumbo? Tena Yesu anasema nimesema na watu waziwazi. Kuna fumbo bana, waziwazi.
Wewe unamsingizia Yesu.
Wewe unamsingizia Yesu kwa nini?
Na hiyo ni na unajua hiyo ni sasa soma sasa.
19.
Inasema basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake
Yesu anaulizwa habari za wanafunzi wake. Sikiza hapa.
na habari za mafundisho yake.
Sasa anaulizwa habari za mafundisho yake. Wewe unatuambia mafundisho yake ni ya mafumbo, lakini Yesu alipoulizwa habari ya mafundisho yake alijibu aje habari ya mafundisho yake?
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi siku zote, nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu wakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri, wala kwa siri mimi sikusema neno lolote.
Aha. Teremka. Yesu anasema kwa siri kama mafumbo, yani kuficha mambo, yeye hajasema. Anasema ameongea wazi wa.
Waziwazi.
Sasa wewe acha kumwekelea Yesu. Mbona wamchukia tu Yesu bure? Ama ni kwa sababu umesikia ni Muislamu?
Mimi si mchukie.
Sasa wamchukia tu bure.
Watu na bifu yenu.
Sasa Yesu ni Muislamu tena.
Kwani ulikuwa unataka awe dini gani? Wewe mwenyewe ulikuwa unataka Yesu awe dini gani?
Hawezi kuwa sasa kuwa Mkristo sasa.
Sasa atakuwaje Mkristo wakati nyinyi mnasema Ukristo ni wafuasi wa Yesu? Yeye atakuwaje Mkristo? Yesu sio Mkristo.
Sasa amekuwa Muislamu. Sasa Uislamu sasa ndio nini?
Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mungu, na Yesu alikuwa amenyenyekea amri za Mungu, na ndio Mungu akimtuma anaenda.
Yesu alikuwa
Yeye alikuwa yeye ni Muislamu, ni mnyenyekevu. Na Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Islam means submit the will of your creator. So Yesu Muislamu
Haya, sasa nikuuliza, unaniambia Yesu ni Muislamu.
kabisa.
Sasa Quran ikakuja baada ya Yesu. Yesu sasa amekuwa Muislamu tena.
Nani alikuambia Qur'ani ndio inawafanya watu kuwa Waislamu? Vitabu vilivyotangulia Taurati, Zaburi, Injili, zote zilikuwa za Kiislamu.
ni vitabu vyetu hivi.
Na mbona zinapatikana kwa Biblia? Unajua nyinyi
Biblia haipatikani. Biblia inapatikana Injili ya Mathayo, sio Injili ya Yesu. Hii ni ya Mathayo, Mathayo ambaye hajulikani.
zinapatikana kwa kitabu. Siku na hapa siku na mambo, siku na Torati hapa.
Hapa hakuna Taurati, hapa kuna kumbukumbu ya Taurati, hakuna Taurati hapa.
Sasa hiyo ndio nini?
Kumbukumbu maana yake kitu kinachokumbukwa kumbukwa, sio original. Wewe nakuwa kuito. Kumbukumbu maana yake kitu kinakumbukwa, ndio inaitwa kumbukumbu ya Taurati, sio Taurati. Hapana. Taurati ilikuwa ni kitabu kilichopewa Musa kimoja.
Na Torati si ni amri.
Nani alikwambia Taurati ni amri? Ulitoa wapi? Taurati ni kitabu kama hichi kilipewa Musa hivi kikiwa kizima, akapewa Nabii Musa alayhi salam, kiwe ni mwongozo kwa watu wa zama hizo. 17:9 Qur'an. 17:2 Qur'an. Pole lakini msio mnafuata hii dini yenu kigizagiza.
17.
17:2 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na tulimpa Musa kitabu.
Wacha kujikuna kichwa eh. Sikiza habari.
Msikiliza huko.
Rudia vizuri.
Na tulimpa Musa kitabu na tukakifanya uongofu kwa Banu Israil, yaani Mayahudi.
Aha.
Akawaambia Mwenyezi Mungu, msimfanye mlinzi wenu kiumbe badala yangu.
Unasikia? Yaani walipewa hiyo iwe ni mwongozo kwa hawa Mayahudi Banu Israeli, walipewa Taurati. Taurati ilikuwa ni kitabu ambacho kinawaongoza kupita katika njia ya Mwenyezi Mungu, na ndio wakaambiwa wasimfanye mlinzi binadamu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Yaani wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Sije ukastuka stuka eh? Ndio haki ilivyo. Sasa ni ufuate ama ukatae, na ukikataa motoni. Na motoni sio kwenda kuchukua chips, ni kuungua motoni. Mtu anaungua, si mchezo tena. Mwenyezi Mungu anasema kuni za moto ni watu na mawe. Alafu kisa ya watu wa motoni, ukisikia kisa ya watu wa motoni si mchezo mle. Kuna adhabu ambazo ziko. Wewe ukiuliza mtu katika Biblia adhabu ya motoni ni gani, hawezi kukuelezea inakuwaje. Ukimuuliza huko ambao mnahubiria watu waende, wanaenda kukaaje huko paradise ama wapi, hana habari. 88:1 sikiza Qur'ani kuhusu watu wa motoni. Wewe unadhani mchezo? Motoni kuna adhabu kali mno.
88:1
88:1 Qur'ani.
Al-Karim nasema.
Aha.
Naonekana huko mnaenda mtaboeka sana.
81 88:1.
Inasema Mwenyezi Mungu, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Je, imekuwasilia habari ya msiba utakuwafundikiza viumbe?
Tena ni msiba mzito utakaowapata viumbe. Aha.
Nyuso siku hiyo ni zenye kudhalilika.
Tulia dakika moja tu, dakika moja tu.
Unasikia? Tena ni siku ambayo nyuso zitadhalilika. Malizia.
Je, imekuwasilia habari za msiba utakaowafundikiza viumbe?
Aha.
Nyuso siku hiyo ni zenye kudhalilika, ni zenye kufanya kazi ngumu kabisa huko motoni,
Hey. Asante. Tena zinafanya kazi ngumu huko motoni. Sikiza habari ya motoni.
zichoke kuchoka kusikokuwa na mfano,
Aha. Tena zinachoka huko motoni, tena kuchoka ambao hakuna mfano. Ndio tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam. Aha.
waingia katika moto uwakao kweli kweli,
Tena wanaingia katika moto ambao unawaka kweli kweli, ambao kuni zake ni watu na mawe. Malizia.
watanyweshwa humo katika chemchemi zichemkazo barabara.
Hey. Yaani wananyweshwa kinywaji yao ni chemichemi ambayo inachemka barabara, ndio unanyweshwa. Ukinyweshwa matumbo yote prrr, yanatoka na moto, tena yanarudi automatic. Unacheza na Mungu ndio upate adhabu vizuri. Malizia.
Hawatakuwa na chakula isipokuwa cha miiba.
Hawatakuwa na chakula ya kula isipokuwa chakula ni miiba wanakula. Sisi peponi Mungu akituingiza kwa rehema yake, unapata matunda ya aina yoyote peponi. Yaani unapata maziwa,
Raha burudani.
Sasa mimi
mito ya asali. Yaani wewe peponi kwa raha zako, chochote unachokitaka vipi kinakuja. Na hamna cha kuchota ati upatiwe ukiwa motoni, hamna. Yaani Mwenyezi Mungu ameweka ukuta ambao hamna. Nasikia hapa malizia.
Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu tukufu, hakinenepeshi wala hakiondoi njaa.
Tena hicho chakula hakiondoi njaa cha watu wa motoni. Aha.
Nyuso nyingine siku hiyo ni zenye kumemetuka, zitakuwa radhi kwa ajili ya mali zao, zitakuwemo katika pepo iliyo tukufu,
Hey. Aha. Aha. Sasa sikiza sasa, wale wa peponi nyuso zao zinakuwa na raha, tena wanakuwa katika pepo tukufu. Malizia.
hazitasikia humo yasiyo na maana.
Yaani hawasikii mambo ambayo hayana maana peponi. Ehe.
Humo muna chemchemi zinazotiririka kwa vizuri.
Humo. Si nasikia peponi kuna chemichemi ambazo zinatiririka kwa vizuri. Kama ni mto inapita hapo, ukigeuka hapo unapiga vizuri kwa raha zako.
naenda kufurahia tu.
Yeah.
Tunaenda kufurahia peponi, na ndio hapa tuko kazi.
Raha kabisa, burudani kabisa,
Kama nyinyi mnaenda dhiki huko, sisi tunaenda kufurahia, na hapa ndio tuko kazi.
raha kabisa.
Huko tunaenda tu kuabudu na malaika huko.
Sasa unaona mtaenda kufanya kazi ya kuchoka.
Sasa hiyo ni dhiki. Sasa wewe unaendelea bado na ibada wakati hapa duniani umekuja kufanya ibada.
Mnaenda kupumzika huko bwana.
Huko tunaenda kupumzika.
Nyinyi mnaenda kufanya kazi.
Huko hatuendi kufanya kazi. Kazi ni hapa kufanya ibada hapa duniani.
Unajua ukisema kila kitu chenye unataka kitakuwa kinaletwa. For example, kama unataka sijui vitu kama chang'aa nini zote zinaletwa tu.
Yeah. Asante. Sasa kule hakuna vitu ambao mi haramu haramu ziko kule.
Oh.
Unanipata?
Unajua umesema zote kitu yenye roho inapenda.
Ndio ninakwambia inapendeza. Yaani wewe roho yako inapendezangwa na chang'aa.
Na kama inapendwa na hizo vitu si unaitisha tu.
Ah, ndio tujue vizuri. Roho yako wewe Mkristo inapendezangwa na chang'aa.
Azi.
Ah, sasa kama ngoja.
Lakini unasema kama roho ina
Ngoja, wewe usitetee mwingine. Wewe Mkristo, roho yako Mkristo inapendezwa na chang'aa.
mi yangu ipendezi.
Basi sasa utaitishaje? Sasa wachana nao wewe. Sasa wewe wacha kudivert.
Wewe achana
Wacha kutuwekea dhiki katika pepo yetu bana.
Hapana.
Yaani peponi kila kitu tunataka kinakuja, kile ambacho roho inapendeza, vitu vya halali halali, tunapata maziwa, maji, nini.
So kuna zingine mtaletewa
Sasa haramu unaletewa ya kazi gani? Wewe unataka chang'aa tu.
Na si ndio hadi mmewekewa limit.
Yaani wewe unataka chang'aa.
Si mmewekewa limit.
Sasa
Kwetu hakuna vitu kama hizo.
wala
Kwetu tunakuwa tumeshiba tu, hakuna kukula huko.
sasa wapi imeandikwa Wakristo wa pepo yao watakuwa wameshiba tu hakuna kukula? Mlitoa kitabu gani?
mtavimbiwa sana.
Sisi hatujaambiwa but
Oh, so hamjaambiwa, ni fikra zenu mnafikiria.
sisi hatujaambiwa, lakini kitu yenye tumeambiwa ni kuabudu.
So mnafanya ibada huko, mnaenda kuabudu.
Kufanya ibada hiyo.
We.
Wapi imeandikwa Wakristo mtaenda kufanya ibada huko? Unajua nyie mna kazi. Sisi hapa duniani ndio tunafanya ibada kwa wingi kwa sababu kuna malipo.
Kwa hivyo kuna kupumzika bwana.
So nyinyi Wakristo hamna malipo kwa sababu hapa duniani mnafanya ibada, mkifufuliwa bado mnaendelea kufanya ibada. So nyinyi hamna kupumzika.
Nilikwambia malipo yetu ni uzima wa milele, hiyo ndio malipo yetu.
Uzima wa milele ndio nini? Ndio nini hiyo?
Kwa sababu hata watu wa motoni bado watakuwa na uzima milele.
Hata watu wa motoni watakuwa na uzima wa milele kwa sababu hakuna kufa tena motoni.
Si umeniambia
Ni kuchomwa tu, daily kuchomwa tu. Sasa hakuna kufa, ndio milele hiyo.
wanachoma waishi.
Hawaishi. Mungu anasema anabadilisha. Yaani wewe ukichomeka tena inarudi, si nimekwambia inarudi automatic, unarudi vile tena unachomeka tena hivyo hivyo. Milele tena, hakuna kutoka.
Oh.
Kwa sababu mpaka kifo kitakuwa kimeuawa, kwa sababu
Kifo hakuna. Na watu wa peponi nao hakuna kifo, raha tu. Tena tunapata supu kule. Nyinyi huko bado mnapata dhiki.
Sawa, endeni mkaenjoy.
Sasa na tuko na Yesu mle. Yesu tuko naye peponi. Yesu tuko naye peponi kwa sababu Muislamu ndugu yetu. Yesu hawezi kwenda kwa sehemu ambayo ni kwa dhiki.
Na si
Ama nabii wanaenda katika sehemu nzuri ambayo ni peponi.
sasa hadi siku ya sasa wakati nyinyi mtakuwa sasa mnachukuliwa mwende peponi. Pia hadi Muhammad atachukuliwa pia naende.
Manabii wanaenda peponi. Allah, wale wanaenda peponi, kwani wanaachwa? Manabii wanaenda peponi, ulikuwa unataka waende wapi baba?
Hata Yesu pia atachukuliwa.
Hata Yesu anachukuliwa, Ibrahimu anachukuliwa, Nuhu anachukuliwa.
Unajua Yesu hakuzikwa. Yesu yuko chini venye unafikiria.
Yesu anarudi anakufa, tatizo iko wapi?
Anarudi, si ameenda mbinguni.
Anarudi anakufa, tatizo liko wapi?
Anarudi tena.
Anakufa.
Yesu si amesema akikuja mara ya pili atakuja tu kunyakua watu wake na aende na wao.
Nani? Andiko gani inasema hivyo? Atakuja kunyakua watu wake. Andiko gani? Kwa sababu Jerusalem inakuja hapa duniani. Wewe acha kutuenjoy bana. Jerusalem tunaambiwa inakuja hapa duniani.
Hizi stories za ajabu wapi?
Hii ni story zenu mnawekaweka. Alafu kulingana na Biblia hakuna mahali mnakokwenda, ni hapa hapa duniani. Na ndio unaona Jehovah Witness wako right. Hapa hapa ndio mnang'ang'ania, hamna mahali mnaenda. Lete Biblia 5:2 nianzie. Sikiza habari.
Sasa nisome yangu.
Ndakupa 5:2 kwanza.
Kitabu gani mwalimu?
Maya kitabu cha Mathayo.
Mathayo.
Najua nimepatana na Jehovah Witness sehemu akaniambia hawa Wakristo wote hawajui. Sisi hapa hapa ndio tutagawana maploti hapa duniani. Yaani mimi ati akatiwe 50 by 100 nini? Sikiza habari.
Mnakatana viwanja humu humu. 5:2 asema, akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Asante.
Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika.
Naam. Asante.
Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Unasikia? Heri wapole kwa sababu watairithi nini?
Inchi.
So kuna watu wanaamua watarithi nini?
Inchi.
So wao hawaendi kokote, wanarithi nini?
Unajua yeye alikuwa anafunza. Ni mafunzo yake.
Kwani mafunzo yake ya ukweli ya uongo?
Na si alikuwa anafunza yeye akiwa huku, akiwa duniani, si alikuwa anafunza. Sasa kumaanisha kuna kitu specific alikuwa analenga.
Gani hiyo?
Kuna kitu alikuwa analenga.
Sikiza, alikuwa analenga lini? Rudia, sikia. Heri nani?
Heri wenye upole,
Heri wenye upole. Yaani ukiona mtu mpole, tunaishi naye hapa kijiji, mpole ni mtu mzuri. Kwa nini atafanyaje?
maana hao watairithi nchi.
So hawa watu wapole watarithi nini?
Inchi.
Hawatarithi pepo. Anasema watarithi nchi.
So
Sasa mtu akiwa hapa kijijini tunaishi na yeye 10 by 10 hiyo kanyumba, na yeye ni mpole, hana ploti, mwishowe akikuja kufufuliwa atarithi nini?
Wanakataa kutoka humu.
inchi. Alikuwa anafunza aje?
Sasa aende kokote.
Alikuwa anafunza juu ya upole. Unajua sasa hii andiko unaielewa vingine.
Anafunza benefit ya upole, sio jinsi ya upole.
Na ndio maana amesema hivyo.
Benefit ya upole utapewa, utarithi nchi.
Na akasema
Sijui kama unanielewa.
si ndio hivyo sasa.
So benefit ya upole utarithi nini?
Inchi.
So ukiwa mpole malipo yako utapewa nini?
Inchi.
Umenielewa?
Lakini kumbuka umesema vizuri, alikuwa anaongelea kuhusu benefit ya upole, si ndio? Sasa akaelezea akasema benefit ya upole ni kuwa utarithi inchi. So kumaanisha ukiwa mpole kuna vitu unaweza unapata huku duniani. Sasa hiyo ndio alikuwa anaelezea, hakuwa anamaanisha vitu zingine.
Sasa hiyo ni yako hiyo ni mawazo unatuwekea kwa sababu ngoja ngoja, hakuna shida, tunaenda huko.
Si tusome Revelation 22:12 basi.
Mtu tunaishi naye hapa kijiji, maskini tu kama sisi, hana chochote ya kurithi nchi, lakini ni mpole. Lakini Yesu anamwambia akibaki hivyo hivyo mpole, sasa akafa hivyo hivyo akiwa mpole, malipo yake atarithi nini?
Hajasema kukufa.
Oh, so hawa wapole wao tuko nao kwa kijiji, hakuna mtu mpole hata mmoja.
Unajua kuwa mpole haimaanishi ni kuwa huna pesa. Yaani kuwa mpole ni ile
Mimi sijazungumzia pesa.
Kwa hivyo unataka kuwalaumu wanakijiji?
Sasa wewe unataka kulaumu wana kijiji hatukuwangi wapole?
kuwa mpole.
Haya,
Revelation 22:12 tumalizie hapo.
22:12. Tumalizie tuchukue swali lingine, maana maswali mengi mno.
22:12. Tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima.
Nivyo.
Huyu ni Yesu anasema anaja upesi kuwalipa watu kulingana na vile walivyofanya. Sasa wewe unaniambia Yesu atarudi tena, sasa nyinyi muende naye peponi.
Goja kwanza. Sijakuelewa. So Wakristo kulingana na hii andiko umesoma, Yesu anakuja ili awafanyeje?
Awalipe watu.
So hamtoki hapa mkaenda sehemu nyingine?
Bado mtabaki hapa.
Sana walipa tu.
So mnalipiwa wapi?
Sana walipa alafu aende na wao.
Wapi inasema ataenda na wao?
Hiyo tu.
Wapi angalia. Najua nyinyi Wakristo mwache tu. Ukiona akikimbia asaelewa, asaelewa.
Ujue unataka kuja usiku.
Sasa mimi nimekaa na hapa hivi sasa.
Swali yake ya usiku. Wanakuita nani?
Naitwa Daudi,
Daudi. Asante sana. Muislamu Kristo.
Mkristo.
Asante sana. Wekelea swali kwa meza tulisikie.
Mimi nauliza katika kulingana na Quran, siku ya kwanza Mungu aliumba nini?
Siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Haiko katika Qur'an, sijaiona. Lakini siku tunaelezwa Mwenyezi Mungu aliumba kila kitu yani. Ameumba kwa katika nyakati sita. Na ameumba kila kitu katika nyakati sita.
Kwa mfano.
Si ameumba mbingu na ardhi na kila kitu. Tatizo liko wapi? Ama wewe unataka nini? Ndio muumba wa kila kitu Mwenyezi Mungu.
Ameorodhesha vyote, angeweza kuhesabu kwa sababu vyote ni
Mi nataka unithibitishie katika maandiko.
Kukuthibitishia kwa mfano namna gani haswa?
Hiyo vitu nasema hiyo.
601 Qur'an ndio akaumba kila kitu.
Hiyo nyakati sita.
Sasa sijakuelewa swali yako haswa unatakaje? Sijajua unatakaje haswa swali yako. Yaani Mkristo kumfahamu kuna uzito tofauti.
Aje, na nimeuliza swali nyepesi sasa.
Ndio nataka nikufahamu vizuri. Nimekueleza Mwenyezi Mungu ndio ameumba kila kitu. Sikiza habari.
sita.
601 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Inamkinikaje na mwana hali hana mke? Naye ndiye aliyekiumba kila kitu, sio baadhi yake kabisa.
Yaani Mwenyezi Mungu ndiye ameumba kila kitu, hakuna kitu alichokizaa. Vile kila kitu kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. So sijui hoja yako maalumu iko wapi?
Unajua kulingana na Biblia imetupatia siku ya kwanza Mungu aliumba nini hadi siku ya saba.
Sasa sisi hatuna hiyo kwa sababu nani alikuwa hapo kwa Mungu akaona?
Nani?
Huyo aliyomshuhudia Mungu akiumba siku ya kwanza hii akaumba ya pili hii, nani huyo ndio apeana hiyo story? Hiyo ni story ya mtu tu kaka.
Si imeandikwa, unajua.
Si ndio hiyo sasa ndio nikakwambia mwenye kuandika nani haswa hata ndio tumjue.
Si tunaamini maandiko ama tunaamini? Ni ukweli tunaamini maandiko.
Haya, sawa. Swali lingine uiwekelea?
Niekelee swali lingine. Sasa mi nauliza hivi.
Yaani hata swali unafikiria kwanza.
Si ndio lazima nifikirie. Mi naona Waislamu wanaamini Yesu atarudi siku za mwisho, si ndio? Alafu nauliza kama ni ukweli Mtume Muhammad alisema umma wake utagawanyika mara kadhaa. Hiyo ndio swali yangu.
Mtume amesema umma utagawanyika, lakini iko katika hadithi, haiko hapa katika Qur'an.
Sasa umesemaje?
Lakini hasa tueleza wale wa kuingia peponi kina nani? Hasa tueleza
Sasa hii hiyo nini imetimia ama bado?
nini?
Hiyo kugawanyika katika
Umma umegawanyika, si umma wa Muhammad ndio huu tuko. Kuna Wakristo kama wewe, kuna watu wengine, kuna nini, lakini kuna baniani, kuna nini.
Kuna mabaniani, kuna
Ndio umma ni generation, ndio watagawanyika generation yake, na ndio wamegawanyika.
si Waislamu
Aha, sijaona hiyo Waislamu watagawanyika, labda uniletee, haina tatizo, ukiniletea naona umma.
hadithi inazungumza kuhusu umma.
umma.
Na wewe ndio umeniambia mwanzo umma kabisa, na wewe umeniambia umma.
Inasema iftarikatil ummati.
Umma ni generation, na generation mpaka wewe huko, kwa sababu wewe ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sio kwamba inazungumza Uislamu.
Na si Muhammad alipata Ukristo na Uyahudi wakikua tu.
Sasa unipatie ushahidi sehemu gani na gani? Mbona vitu vyepesi tu, ungenipatia hapa alipata hivi na hivi na hivi. Mbona tunaongea vitu ambao viko, ingekuwa vizuri tu tumalizane mapema.
Hebu nipatie 2:62 hapo.
2:62 mahali anasema aliwapata.
Kwanza wacha, unajua, hebu leta tena uliamini.
2:62 kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Katika walioamini mitume wa zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, Basi watapata thawabu zao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
Sasa unasikia Muhammad, wewe umesema hii generation yenye iko kwa hii dunia ni ya umma wa Mtume Muhammad. Na anasema huko zamani kabla yeye hajakuja kulikuwa na Mayahudi na Wakristo, unaona? Sasa ndio nakwambia Wakristo tu walikuwa bado kama ama wanasema aje?
Sijui we, sijui Kiswahili yako unasomanga aje. Hebu rudia vizuri asikie.
Katika walioamini mitume ya zamani huko
Hawa walioamini mitume ya zamani huko, Sikiza, ikiingia nani kiunganishi.
na Mayahudi,
So kuna hawa walioamini mitume ya zamani huko na ni kiunganishi na Mayahudi, so kuna Mayahudi
Walikuwa kabla mtume, si ndio?
kuna hao walioanza hapa mwanzo,
Waliamini, si ndio?
Kuna hawa wameanza walioamini mitume ya zamani huko, hao ni tofauti.
katika walioamini mitume wa zamani huko
Kabla Muhammad hajakuja, si ndio?
Wako si akina Nuhu walikuwa na walikuwa ni Waislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu.
Ehe. Si ehe.
Kuna wale waliamini mitume ya zamani huko
Endelea.
na Mayahudi
Na Mayahudi na
na Wakristo
Na Wakristo
Wakristo ni kundi linaletwa
na Wasabai, yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu.
na Wasabato.
Sasa sikiza, hawa inaonekana hawamwamini Mungu.
Usidivert hiyo kitu kwanza. Usidivert Salim, nimesema hawa Mtume anasema hawa walikuwa kabla yeye hajakuja, waliamini zamani, na nikakwambia Wakristo walikuwa pale. Sasa Wakristo hawa wenye tuko bado tulikuwa kabla Mtume Muhammad hajakuja.
Kidogo wewe kwa kuelewa kwako ni kuzito.
Sasa unasema si hivyo, hiyo umma ilikuwa imeanza.
Haina tatizo. Haina tatizo. Hebu nieleze Wakristo walikuwa katika zama gani? In short tumalize hiyo. Walikuwa katika zama gani Wakristo kwa ushahidi?
Unataka miaka ama unataka?
Zama gani walikuwa? Walikuwa wakati wa Nabii Isa, walikuwa wakati wa Nabii Nuhu, walikuwa wakati gani? Wakristo walikuwa wakati gani? Hebu tueleze. Kwa sababu Manasara tunaozungumziwa katika Qur'ani wanatokana na neno Nazarini. Wametoka Nazarini ndio wakaitwa Manasara hawa. Sasa hawa Wakristo ambao unawazungumzia walikuwa duniani mwaka gani, au walikuwa kwa mtume gani, wakati wa mtume gani?
Hebu nipatie hapo Galatia 3:27 hapo 29.
Haya. Teremka kama charani tusikize. Ndio tumfunze huyu kijana, naona ako mbali sana.
3:27. Maana nyinyi
3:29 ndio anataka tu.
3:29.
Au mna hoja hapo?
inasema, na kama nyinyi ni Wakristo, na kama nyinyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Sasa unaona ili, sasa sisi tumekuwa tumerithi hiyo nini ahadi.
Nimekuulizaje? Nimekuulizaje? Sijauliza mmerithi nini, nimeuliza Wakristo walikuwa wakati gani? Hivi Kiswahili ngumu kwako? Walikuwa wakati wa Nabii Isa ibn Maryam, walikuwa wakati wa Nabii Ibrahimu alayhi salam, walikuwa katika zama gani? Walikuwa lini? Mimi sijauliza watarithi nini, hapana. Hivi Kiswahili ngumu? Nimeuliza walikuwa lini?
Sisi ni wafuasi wa Yesu Kristo. Yesu ndo amekuja na Ukristo, unaona?
Sehemu gani Yesu ndio amekuja na Ukristo? Kama Ukristo ulikuwa wakati wa Yesu, sehemu gani Yesu ndio alianzisha Ukristo? Nipe huo ushahidi. Mbona vitu vya kuelewa tu wepesi?
Mambo ya wazi wazi tu,
Wao mambo yako waziwazi.
Yesu ni Kristo.
Sijauliza Yesu ni nani.
Sisi ni wanafunzi wake.
Walai kukudili na Mkristo inakuanga ngumu.
Andiko.
Wewe umeniambia Wakristo walianzishwa na Yesu. Sawa? Mimi nashuhudia utuletee. Hao Wakristo wote wanasubiri uonyeshe wapi wakati wa Yesu kulikuwa na Ukristo. Sehemu gani? Ungetupa katika maandiko sehemu hii Yesu alikuwa na Ukristo ulikuwa ndio huu. Mbona ushahidi unakosekana kaka?
Ushahidi ukosekane, wewe ndio uelewe, wewe ndio uelewe.
Tupatie ndio nielewe, nipe.
si ndio nataka mueleweshe.
Ndio nieleweshe.
Sasa nikikuelewesha unapinga, unaona? Sasa mi hebu nisomee nini? Hebu nisomee hapo nini, inaitwa nini? Acts 11:20, 11:27.
Kama una swali sema tu tusikie maswali mengine.
Sisi na haya
Nimeuliza swali nyepesi na ndio unaonanga mimi nashangaa na wanadamu ambao wanafuata Ukristo kwa kitu moja. Kama wewe Mkristo huna evidence ya dini unayoifuata, unakuuliza ina humble. Mimi ungeniuliza Uislamu ningekuwa ni saa kutolea kitambo, lakini wewe nimekuuliza Ukristo umeanza lini? Wewe unionyeshe tu wakati wa nabii fulani kulikuwa na Ukristo, mpaka sasa hujanipa. Oh, sijui wa Galatia.
Ukristo ni wafuasi wa Yesu, unaona?
Oh, sasa sijauliza Ukristo ni wafuasi wa Yesu, nimeuliza ulitokea zama gani?
Ni wafuasi wa Yesu.
Ndio nilikuwa nataka nijue.
Unajua najaribu anauliza ati anajaribu kuniuliza dini kulingana ya ukweli ya Biblia ni gani? Si ni hivyo unajaribu kuniuliza?
Mimi sijakuuliza hivyo.
Sio dini.
Mbona unataka kujitungia maswali yako ndio ujibu?
Bora si ametoa Wagalatia.
Wewe unataka kuingia
Sasa alikuwa anatoa Galatia nini?
Pengine Yesu amesoma Wagalatia.
Wagalatia ameleta ni Paulo. Ukristo bila Paulo hauko duniani. Mwanzilisha Ukristo ni Paulo, na ndio unaona hata hiyo unaenda Matendo ya Mitume 11:26, Paulo ndio amekusanyika wakiwa na Barnabas, ndio ameanzisha Ukristo. Wakati wa Yesu hakuna nabii aliyekuwa akaanzisha Ukristo, na ndio Qur'ani inatueleza hawa watu walitoka wapi, 15:14 Qur'ani. Na ndio nikakwambia nyinyi group mmejiform, na ndio unaona najaribu kutafutia ushahidi utoi. Yaani wewe unataka watu wakufuate na kitu ambao huna ushahidi nacho.
Wewe ndio uelewi.
5:14.
5:14 baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo.
Sikiza, Mungu asasema ni watu walisema wao ni Wakristo. Mungu hajawaita wala hawajawapatia dini kama hiyo, kwa sababu Mungu hawezi patiana dini mbili duniani. Hawa ni watu walijiita, na ukienda 11:26 ni watu walijikusanya wakaitwa tu hivyo. So sio watu ambao Mungu amewapatia dini aina hiyo, haikuwa ina exist. Wala Nabii Isa ibn Maryam akiondoka duniani hajaacha kitu kama Ukristo. Hata akirudi atastuka kuona watu wanajiita Wakristo, kwa sababu yeye hajaacha vitu kama hivyo. Una swali nyingine?
Sasa nikuulize hapo tuweze nikuulize ya mwisho alafu niulize ingine.
Maanake muda nasikia ondoka.
Sasa wewe katika vile umesema Paulo ndiye alianzisha Ukristo, katika vitabu yote, katika Qurani na Biblia, uko na haya ama andiko inasema Paulo ndiye alianzisha Ukristo? Ama si ni wewe unasema?
10 4
Iseme ni yeye alianzisha Ukristo.
4:15. Mbona haina tatizo kaka?
Iseme ni yeye alianzisha.
Mbona huna tatizo? Kwa sababu wewe umekosa. Ni dini ambayo haina mtu anayejulikana na wewe unafuata hivi blindly.
Mimi nataka andiko iseme Paulo ndiye ameanzisha Ukristo.
Kwa kwani tatizo iko wapi? Siwe mpole. Sikiza habari. Wakorinto wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza
Wakorinto wa kwanza 4:15. 4:15. Chap chap baba.
4:15. Wakorintho wa kwanza inasema siandiki hayo.
4
4:10 15 kabisa.
15.
Kwa kuwa ijapokuwa mna mawalimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo kwa Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Paulo anasema yeye ndiyo amewazaa katika Kristo katika njia ya Injili. So goja, ukisikia mimi ndio nimewazaa, maanake ndio ameanzisha kile kizazi.
Kabla hapo kuwepo
Kabla ya hapo haikuwepo.
Sasa
Na Paulo ndio alikuwa anazunguka akiwafanya watu kuwa Wakristo. Hakuna nabii mwingine aliyezunguka akafanya watu kuwa Wakristo. Paulo ndiye alikuwa anazunguka akiwafanya watu kuwa Wakristo.
hata alitaka kumfanya mfalme Agripa Kongo.
26 27. Haya, una habari bana. Huyu ndiye alikuwa anafanya watu wa Kristo, Paulo.
Acha nikuulize.
Na Paulo ni Mrumi.
Ngoja kabla jenda hapo.
26 27 baba.
Inasema mfalme Agripa, je, waamini manabii?
Mfalme Agripa. Paulo anauliza mfalme Agripa, wewe Agripa unawaamini manabii?
Najua ya kuwa waamini.
Sikiza, anamjibia Agripa, anamwambia najua ya kuwa waamini manabii. Ehe.
Agripa akamwambia Paulo,
Agripa akamwambia wewe Paulo.
kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi Mkristo?
Sikiza, Paulo ndiye alikuwa anafanya watu wa Kristo. Ndio anamuuliza ule mfalme kwa maneno machache, wewe Paulo, unadhania mimi utanifanya kuwa Mkristo? Hakuna nabii yoyote aliyetokea akafanya watu wa Kristo isipokuwa Paulo ndiye alitokea katika Antiokia akawafanya watu wa Kristo. Kama iko nipatie mtu mmoja aliyefanya watu wa Kristo
Kabla ya kujibu hiyo, umetoa Korintho wa kwanza 4:15, si ndio? Ikasema ni Paulo ametuzaa katika Kristo, kwa sababu Kristo ni Yesu, si ametuzaa katika Ukristo. Unaona, juu wewe uamini hiyo Kristo hiyo nini, Kristo ni mtu, unaona, lakini Kristo si dini. Lakini ametuzaa katika Kristo.
kabisa.
Sasa Yesu ni Kristo, lakini wanamfuata ni Wakristo.
So Ukristo si di kabisa. So Ukristo si di
Nini Ukristo?
Umesema vizuri.
Ukristo ni dini.
Wapi ulitoa wapi? Ulitoa wapi? Kama wewe sio muongo, wapi ulitoa Ukristo dini?
Nani?
Wewe ulitoa wapi Ukristo dini?
Si nimekwambia 11:20 nini?
Ah, msomee iseme Ukristo dini.
Haya.
Ikisema Ukristo dini, mimi sihubiri hapa tena.
Inasema kisha akatoka kaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Wapi Ukristo dini?
Na ndio nikakwambia sisi ni wanafunzi wa Yesu.
Sijauliza.
Wanafunzi wa Yesu ndio ni Wakristo.
Hivi wewe kaka ni Mkristo ama unabahatisha pia?
Hivyo mimi si mimi
Wewe umetuambia sasa na tumerekodi hapa Ukristo ni nini?
Umesema mwenyewe kwamba Ukristo
Wewe umetuambia hapa, kamera inakuangalia, ukasema Ukristo ni nini?
Si dini, si ulisema si
sijasema si dini.
Umesema ni dini?
Unajua nimesema wanafunzi ndio wanaitwa Wakristo.
Sijauliza wanafunzi. Kwa hapa kwa kamera umesema Ukristo ni dini?
Ni dini.
Ni dini. Wapi ulitoa Ukristo dini?
Tupe haya, tupe.
Kama wewe sio muongo.
Dini maana yake ni njia.
Sijauliza maana ya dini. Ulitoa wapi Ukristo ni dini kwanza?
Si dini ni njia.
Sijauliza dini maana yake nini.
Wapi Ukristo dini?
Wewe ulitoa wapi Ukristo dini? Wewe kama udanganyi watu duniani wewe. Ulitoa wapi Ukristo dini wewe? Kitabu gani duniani ulitoa Ukristo dini?
Unatuogopea.
Usije ukatuogopea.
Unajua Biblia isomi kama Qur'an, unaona?
Sijasema usome Qur'ani, nimekuuliza wewe.
Pia hapa.
Kwa Biblia usome Biblia.
Si ndio nimekuambia ukiwa mwanafunzi wa Yesu unakuwa Mkristo.
Sasa wapi Ukristo dini?
Sasa wapi Ukristo dini?
Ni lazima ikuwe dini.
Oh, so sio dini.
Dini ya kweli, hebu nikupatie dini ya kweli hapo. Hapo moja.
Sijauliza dini ya kweli.
Anataka
Ukristo dini.
nipatie moja.
Walai, goja, walai, mimi huwa saa zingine hata sijui ni ufurahi ama niulie, kwa sababu mtu anakaa katika sehemu ambayo hawezi thibitisha imani yake ni hatari mno.
Salim wewe unatuuliza unachanganya. Sasa dini si ni njia.
Kwa sababu mimi ukiniuliza sitakwambia Uislamu ni njia kwanza, nitakuthibitishia Uislamu ni dini, alafu nikueleze maana ya dini. Maanake vitu yetu iko straight, haiko kona kona. Yaani mimi ukiniuliza swali siendangi kona kona, nagonga direct. Lakini wewe tukikuuliza oh. Sasa mimi nashangaa mtoto wako akija akuulize, baba, wewe unatuambia tuwe wa Kristo. Ukristo wapi imeandikwa dini? Utaanza kumwambia unajua baba, oh, ilienda, oh, ni kufuata hivi, oh. Mwalimu anaulizwa kwa nini 1 + 1 inakuwa 2, anamwambia lete mandizi.
Mimi nafunza
Hii ndizi ni moja na hii ni moja, inakuwa ni mbili. Direct anaonyesha mtoto ili mtoto afunguke. Lakini hii dini yenu inakuwa ni kama mnaficha ficha, huku unanyofoa, huku unaficha, huku unanyofoa. Sasa unaungaunga
Mnaungaunga kama mchuzi bwana.
hivyo si. Mimi nafunza venye Biblia inasema, unaona?
unaungaunga tu.
Mimi nasema venye.
Haya, kwa ajili ya time naambiwa pia time imekimbia. Njoo kesho mapema. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.